Nimesema nitawapa watu wawili, wengine nitawaacha. Mtu wa pili ni Ibrahimu. Okay. Ibrahimu alipita kwenye kipimo na yeye ana kipimo ambacho alipita, kipimo cha imani. Sote tunafahamu hicho. Amina. Ehe. Alipita katika kipimo cha imani. Na katika kipimo cha imani ambacho alipita nacho, cha kwanza kabisa ni tangu alipokuwa anaanza safari yake. Kwamba Ibrahimu ukisoma Mwanzo, ngoja tusome hapa. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 12, sura ya 12 ya. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza utaona Biblia inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sasa hapa ilihitaji imani. Mtu anakuambia ondoka hapo uende katika nchi usiyoijua. Unaweza kaambiwa nenda tu katika nchi hata unayoijua, lakini maswali yatakuwa naenda kulala wapi, nitakaa wapi, sijui itakuwaje, itakuwa nini, vitu vingi ambavyo utakuwa navyo. Huyu anaambiwa atoke aende katika nchi ambayo asiyoijua. Lakini katika nchi hiyo anaokwenda Bwana anampa ahadi hizo zote. Ilihitaji imani ili Abrahamu aweze kuondoka, kunyanyua mguu wake na kwenda. Na tunaona kwamba aliweza kutembelea imani, ndipo akatoka na alienda na akafika kule mahali alikuwa anatakiwa kwenda, na Bwana akajionyesha ama akajidhihirisha kwake. Lakini katika hayo ambayo Bwana alikuwa anasema naye kwamba akimwambia atoke huko mahali, hicho ni kipimo cha kwanza ambacho Ibrahimu alikutana nacho, ambacho kibinadamu bado ukikitazama unakiona ni kigumu. Mtu akikwambia hama hapa uende ukakae Moshi, Moshi ukujui, huna mtu kule, alafu Mungu anakuambia ondoka uende Moshi. Watumishi wengi sana wameshindwa, wameacha kazi ya Mungu kwa sababu waliambiwa waende mahali ambapo waliona hawakuridhia, akaacha, hakwenda. Unaona? Sasa unaangalia mtu katika zama hizo anaambiwa atoke aende na mahali ambapo asikukujua, abebe familia yake aende naye, mke wake aende naye, alafu Mungu anamwambia nitakubariki kule. Sasa kwa nini usinibariki hapa? Lakini aliondoka. Ilihitaji imani ili aweze kuondoka na kufika pale. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu alikuwa akikiangalia pale, alimweka kwenye kipimo cha imani. Kipimo cha imani cha kile ambacho yeye Mungu alikuwa amekusudia kukifanya, ama kile ambacho alikuwa amemkusudia Ibrahimu kuwa, ilibidi ianze na hapo. Kwamba je, atanielewa? Je, atakubali? Je, ataniamini? Je, atakwenda? Kwa hiyo Mungu akampa nafasi hiyo na Abrahamu akaondoka akaenda. Sehemu ya pili ambayo Mungu alimpima nayo ama alimuingiza Ibrahimu katika kipimo ni pale mahali kuhusiana na Isaka. Unaona? Kuhusiana na Isaka wamefungwa, Sarai amefungwa tumbo, na katika kufungwa tumbo maisha yao yamekuwa hivyo. Sasa Mungu anakuja anasema kwamba mwakani utapata mtoto. Kwanza hali zao zilipingana na maneno yale. Kwa hiyo kile nacho kilikuwa ni kipimo chengine. Umri wao ulikuwa umeenda mpaka Sara akacheka akasema, lo, na umri wangu huu sidhani kama inawezekana. Lakini sasa kile kilikuwa ni kipimo. Sasa unaweza ukaona kwamba unapoingizwa kwenye kipimo cha imani na ukaweza kuvuka ukaingia upande wa pili, ndio pale inapokuja lile neno kwamba yote yawezekana kwake yeye aaminie.
Amen.
Kwamba hata kama kitu kilikuwa ni kigumu namna gani, pale unapovuka ng'ambo ya pili unaingia kwenye dira, ratiba na majira ya Mungu. Unaondoka kwenye dira ya kibinadamu, unaondoka kwenye majira ya kibinadamu. Kwa hiyo unaingia katika majira yake Mungu. Kwa hiyo Mungu majira yake sio mwanadamu. Na ndio maana aliposema katika Isaya 55 ya kwamba mawazo yangu sio mawazo yenu jamani, wala njia zangu sio za kwenu. Nyinyi mnahesabu miezi 12, Mungu hahesabu miezi 12. Yeye anasema siku moja ni sawa na miaka 1000. Sasa wewe una haya mahesabu unayapataje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukianza kumhesabia Mungu sasa Januari, Februari, March, yeye hajui Januari wala Februari. Haijui. Yeye ana ratiba yake yeye. Na ratiba yake yeye utaijua na utaweza kupita hapo utakapokuwa umeweza kupita kwenye kipimo kile. Kwa hiyo hawa walikuwa katika upande huu, wanatakiwa wavuke hapa waingie kule ili wakutane na majira ya Mungu, kwamba upande huu waliokuwepo wasingeweza kukutana nao. Na ni kweli Kwa sababu katika majira yao ya kibinadamu, katika mawazo ya kibinadamu, waliona Sara aliona haiwezekani. Na muda wake ulipokuwa umeenda sana, akaona umeisha sana, akamwambia Abrahamu, ingia kwa house girl uweze kupata mtoto. Hayo ndio majira ya kibinadamu na dira ya kibinadamu. Ndio maana tukiangalia katika mtazamo wa kibinadamu nasikia hajapata mtoto, hajapata, kaoe mke mwingine, huyu nini nini, kazi yake ni kula tu, anajaza choo, sijui nini nini. Hayo ndio majira ya kibinadamu. Lakini majira ya kimungu haijalishi. Tunaona sasa hivi kuna mwanamke mwingine anazaa, amezaa mapacha na miaka 55, mwingine ana miaka 60 sijui na ngapi, mwingine ana miaka 80 amezaa. Hayo ndio majira ya Mungu. Majira ambayo yanapingana na majira ya kibinadamu ya kiulimwengu. Sasa kipimo cha imani kinamuondoa mtu kwenye majira ya kibinadamu, kwamba hata siku moja hautatembea katika majira ya kibinadamu. Wakati watu wanaenda hivi, wewe utakuwa unaenda hivi, na watu watakushangaa. Sasa huyu mbona anaenda huku na mobu tunaenda huku, lakini kumbe wewe uko kwenye majira mengine na wao wako kwenye majira mengine. Wakati watu wanafikiri ni asubuhi, wewe kwako unaona ni jioni. Wakati watu wanafikiri ni jioni kwao, wewe kwako kumbe ndio asubuhi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo majira ya Mungu, wakati watu wanajua huu ndio wakati wa kulima, wakati wewe kwako ni wakati wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kile ambacho tuliona jana kwa wale wakoma wanne, kwamba wakati Samaria inalia, majira ya Mungu ilikuwa ni wakati wa kupokea. Sasa wale wakoma walielewa, wakavuka kile kipimo na wakafika kule na wakapokea, wakachukua. Kwa hiyo majira ya Mungu yanatembea katika dira zake yeye za kiufalme. Na mimi sasa ili niweze kupita katika kipimo hicho, sharti niondoke katika majira za kibinadamu. Inapofika mahali watu wanasema hii haiwezekani jamani, hii haiwezekani kabisa. Eti nini? Hii haiwezekani kabisa. Wewe unasema inawezekana. Wewe unasema inawezekana. Ninamjua Mungu ninayemtumikia na itawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa wewe unasema inawezekana. Saa nyingine hata hujamsikia hata Mungu akikwambia kwamba nitafanya. Sasa ndio kile kipimo cha imani ambacho unatembea nacho, ambacho utakuta ndio unapita kwenye uvumilivu. Huo ndio ule uhodari, huo ndio ule ushujaa ambao unakiri kitu ambacho huja uhakika, hujui kama kitatokea, lakini ndani yako kumejengeka uhakika kwamba Mungu atafanya, Mungu atafanya, Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kwamba Ibrahimu alipokuwa anapitishwa katika hicho kipimo cha kwa ajili ya Isaka, ilimtaka Sarai na Ibrahimu wahame katika majira ya kibinadamu ili waingie katika majira ya kimungu. Sasa Sarai akaharibu haribu hapo katikati, lakini baadaye Mungu bado aliendelea kusimama. Ndio udhihirisho na uthibitisho wa kile alichokuwa ametaka kukifanya na akakifanya. Haleluya. La tatu ambalo Mungu alimpitisha nalo Ibrahimu kwenye kipimo ni kwenda kumtoa Isaka. Hivyo ni vitu vilifanyika katika majira tofauti tofauti, lakini vyote vilikuwa vinalenga kitu kimoja tu, avuke kwenye kile kipimo ili aweze kusimamisha bendera ya imani. Kwa sababu bendera ya imani ilisimamishwa na Ibrahimu. Hakuna mtu mwingine alisimamisha, ni yeye. Ndio maana anaitwa baba imani. Kuna gharama ya kipimo lazima uvuke ndio usimame kwenye hiyo status. Sio kwa jina, kwa kuitwa jina. Hapana. Hapana. Kwa hiyo Ibrahimu amebeba ile bendera ili uweze kuibeba ile bendera katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Katika ulimwengu wa damu na nyama kila mtu anaweza akawa hivi. Lakini katika ulimwengu wa roho Ibrahimu alikuwa alizaliwa kwa kusudi hilo. Ili kwa sababu kwa nini Ibrahimu alizaliwa kwa kusudi hilo? Na ndio Mungu akasema na Ibrahimu habari za taifa lake la Israeli, wakati kulikuwa hakuna taifa. Kwa hiyo ndio akamwambia kwamba yani kutokea yeye ndio sasa ndio mwanzilishi wa taifa. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua wapi anaelekea. Na alijua kabisa lile tendo analokwenda kufanya kwa taifa la hilo taifa lake sasa ambalo linakwenda kuzaliwa, alijua linahitaji imani. Na linahitaji imani kwa sababu ndio mbegu ilikuwa inapandwa kwa ajili ya wokovu sasa wa lile kusudi lake la ufalme kwetu sisi kama kanisa sasa. Kwa hiyo ilitakiwa ajenge msingi ulio imara na madhubuti, sio msingi wa holela holela. Sifue sana. Msingi madhubuti na imara ambaye Mungu ndo alikuwa anautengeneza pale, kwa sababu alikuwa anajua huyu anaenda kubeba bendera, ambaye bendera hiyo ambayo anayokwenda kuibeba yeye, kuipeperusha, ndio inaenda kutangaza mwisho tangu mwanzo huu, kwamba imani tunayotembelea nao leo haijatoka mahali kwengine, ni ile ya Ibrahimu. Sasa unaweza ukaona kwamba hivyo kipimo ambacho ama vipimo ambavyo Ibrahimu alipitishwa kwayo, Unaangalia kwamba ni vigumu sana. Ndio pale nikasema kwamba kila mmoja imani inayotoka kule kwake ni moja, lakini ikishashuka tu kwetu sasa hapo inategemea. Si unaona kwamba Ibrahim kwa sababu alikuwa anabembesha, anapeperusha, anatakiwa apeperushe bendera ya imani, kwake ilikuwa ni aina yake. Sasa naambiwa mtoe Isaka. We jamani, nimekaa mpaka mzee sina mtoto. Umesema nitapata mtoto. Nimefurahi umenipa mtoto. Huyo huyo mmoja unasema unamtaka. Inakuja kweli? Hivi leo si utasema ni shetani huyo amesema? Sasa haiwezekani Mungu ati Mungu akupe alafu kisha akunyang'anye. Mungu atakwambia huyo ni shetani, hiyo ni sauti ya shetani hiyo. Wala usipeleke, wala hata usihangaike. Tena kakemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa tunaona hapa, lakini yote hii inategemea kwamba wewe unavushwa kwenye hicho kipimo ili uende ukabebe nini kule mbele. Mimi sijui unaenda kubeba bendera ya nini ama Bwana anakusimamisha kubeba bendera ya nini. Haleluya. Mimi ninayo bendera ambayo naibeba. Bendera nayoibeba ni kuhakikisha watu wameingia kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo ndio bendera nayoipeperusha. Sasa nikagundua kumbe kweli nilimhitaji Roho wa Mungu. Kwa sababu inategemea ni bendera gani unapeperusha. Tumemwona Ibrahimu, bendera ambayo alikuwa anapeperusha ni gani? Bendera ya imani. Na katika kupeperusha bendera ya imani ilipaswa kwamba yeye kwanza apite kwenye kipimo hicho cha imani, kwamba sasa namtaka Isaka, na kama namtaka Isaka nabidi umtoe. Kile kilikuwa ni kitendo cha imani ambacho Ibrahimu angeweza kusema hapana, lakini hakusema hapana, alikwenda. Na sasa alifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikwenda naye na akaenda akafanya. Kitu chengine ambacho nilimejifunza hapo kwa Ibrahim ni hiki. Ili uweze kuvuka kipimo hicho ambacho ulichowekewa, kuna vitu ambavyo lazima uachane navyo. Kuna vitu ambavyo lazima uachane navyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuzuia. Kuna vitu vingi vinakuwa hapo katikati kwa kusudi la kukuzuia usifike, usivuke ng'ambo ya pili. Watu, kwa sababu kuna watu washauri ambao ni washauri wazuri sana, sio wabaya. Ni kama wale walimshauri Ayubu. Wale walikuwa ni washauri wazuri sana, walimshauri Ayubu vizuri sana katika hali ya kawaida, lakini sio katika lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu pepo aliruhusiwa na Mungu aende akafanya ile aliyotakiwa kufanya. Wale watu wakamuondoa Ayubu kwenye kumtazama Mungu, ambaye Ayubu wakati mke wake akiwa amesema kwamba wewe mkufuru Mungu, Ayubu alikuwa bado macho yake amemtazama Mungu na akawa amemgombeza mke wake na hakukubaliana naye. Lakini wale marafiki zake ambao walikuja wakamshawishi, wakasema naye kwa maneno, wakamshauri. Daudi ndio akajiona akasema kwa kweli ni kweli, akajiangalia akaja akasema ni kweli. Kwa hiyo ndio akasema na ilaaniwe siku ambayo sijui mamangu alinibeba mimba, na ilaaniwe hivi, akaanza kujilaani yeye mwenyewe. Kwa hiyo katika kujilaani ni kwamba umesitisha safari yako. Ayubu akasitisha safari yake pale pale, safari yake ilifia pale. Kwa hiyo wakabaki wanafarijiana. Ndio maana nikasema kwamba kuna watu wanaingia ndani wanafia hapo ndani, hawavuki ng'ambo ya pili. Kwa hiyo wakabaki na wale wapambe wake, wale wale ambao wanakuzuia pale, ambao wanakushawishi pale, ndio watabaki na wewe wakikuliwaza. Lakini hakuna mahali utaenda na hakuna kitu utaachieve. Akabakia pale. Amebaki pale we kwa muda mrefu sana, mpaka Mungu alipomtoa Elihu mwana wa Baraka, ndo akaja akatokea. Ndo akaanza kuwagombeza wale watu, akaambia mimi nilifikiri nyinyi mna hekima, mna akili, watu wazima wazee, kumbe hamna hata akili. Kwa hiyo Mungu aliingilia kati. Kwa maana msaada wa Ayubu haukutokea upande huu wa kwake wa kuingilia, ulitokea upande wa kwake wa kutokea, wa kutokea. Kwa hiyo Mungu akamleta yule Elihu, ndo akaanza kusema na wale rafiki zake, akasema na akamwambia hamna akili, hamna hekima. Sasa ngojeni niwafundishe hekima. Ndio akaanza sasa, dira nzima ilibadilishwa. Kwa sababu wale walikuwa wanamshauri Ayubu kibinadamu, na ukitazama ushauri ule katika mtazamo wa kibinadamu walikuwa sahihi. Ni kama vile ambavyo unaweza ukasikiliza ushauri na ukaona kumbe ni sahihi. Lakini sasa akitokea Mungu katika hilo na ushauri wake, ule ushauri unabatilika, ule unabatilika. Unaona kabisa kwamba huu haufai na sio kweli na sio, ni uongo. Kwa sababu Mungu kama nilivyosema, majira yake, dira yake ni tofauti. Kwa hiyo yeye wao walimshauri katika sura ya upande huu, Mungu alikuja na sura nyingine. Ndio sasa Mungu anauliza kwamba ulikuwa wapi ndipo ifanya bahari? Ulikuwa wapi nilipofanya nyangumi? Ulikuwa wapi nilipoweka mipaka ya bahari? Ulikuwa wapi nilipofanya hivi? Ndio Ayubu anashangaa, na ni kweli eh? Hivi ni kweli Mungu anaweza? Imani inaanza kujengwa ndani yake tena. Imani inakuwa boosted, inakuwa boosted, inakuwa boosted. Akaona kweli kama Mungu alifanya hivi vyote, hivi kweli anaweza kushindwa kunirejeshea zile ambazo zilizoharibika? Anaweza kushindwa kunirejeshea watoto waliokufa? Hawezi kushindwa. Imani yake ilipokuwa tu, ndio akamwambia nilikuwa nakusikia, lakini sasa Nimekuona. Kwamba sasa amemuona Mungu kwa sababu macho yake yamefunguliwa katika ule upande wa Mungu, kwamba anayaona majira ya Mungu na sio ya kibinadamu tena. Katika majira ya kibinadamu yalionyesha kwamba Ayubu amekwisha. Kwa hiyo wale walikuwa wanamliwaza kwamba sasa wewe angalia ulivyo sasa, lakini alipogeuza macho yake tu akaona tofauti. Na Mungu alipoona kwamba sasa ameweza kuona kwa jicho lake, ndiposa alirudisha kila kitu na watoto wakazaliwa. Sasa alikuwa ashafika mzee, mimi sijui alikuwa na miaka mingapi sijui, lakini watoto walizaliwa tena wazuri zaidi ya wale. Nataka kusema nini hapa? Ng'ambo ya pili kwenye imani, ukivuka kile kipimo, so unayaona maisha, yani natoa mfano wangu sasa. Mimi sio hivyo, lakini nasema mimi. Kwa mfano mimi sasa mimi ni tajiri. Nina majumba yangu, nina magari yangu, nina watoto wazuri, yani maisha yangu yako sawa, naishi. Kama bado naishi katika mitazamo ya kibinadamu, umtazamo ule wa kimungu, kwa maana majira yake yamefungwa kwangu, niko hapa kwenye kile kipimo sijavuka. Maana kumbuka leo tunajifunza kuhusu kipimo, eh? Niko hapa kwenye kile kipimo sijavuka. Ina maana kwamba, yani huo ndio ufahamu sasa upokee. Ina maana kwamba kile ambacho kiko upande wa pili na Mungu ni maradufu zaidi ya hichi nilicho nacho. Na utajiri wote ambaye nilionao sasa hivi, ina maana kile kilichoko kule ni kikubwa zaidi. Sasa ukifunguliwa macho haya na ukapata ufahamu huo, utachuchumilia kile chakula. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni nguvu yako sasa ya kuvuka kwenye kipimo. Na ukifika upande wa pili, ndio ile nilisema kwamba imani anaanza kufanya kazi yake, ana take over kwenye maisha yako, anaanza kufanya kazi yake. Kazi yake ni kujidhihirisha kwenye maisha yako wewe ukiwa umestarehe. Kwa yale maisha ya kustruggle, ya kuhangaika, mara sio hivi, mara hivi, yanapotea na yanaondoka. Kwa sio kwamba hutafanya kazi, sio kwamba labda hautaenda hivi na hivi, lakini katika yale yote utakayoyagusa yatakuwa yamebarikiwa. Amina, kwa sababu yanakuwa yametokana na Bwana, kwa sababu umevuka kwenye kile kipimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba eneo lile la kipimo ni eneo ambalo ni makini sana, ambalo tunatakiwa tuwe makini katika kuvuka hapo. Singeweza kufundisha kama ningeangukia hapa, kwa sababu singekuwa na kitu cha kumtia mtu moyo wala kumpa mtu ujasiri wa kumwambia vuka. Ninamwambia mtu vuka kwa sababu mimi nimevuka. Amen. Kwa hiyo najua kule kukoje. Hata kama hapa panaonekana ni pabaya, panaonekana nakwambia hata kama unaona pana shimo, vuka, mimi nimepita hapo hapo. Haleluya. Kwa hiyo nakutia moyo kwamba na hapo na wewe uvuke na utapita, utaenda utafika kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndio maisha ambayo tunatakiwa kuishi. Uwe na uvumilivu, uwe na ushujaa, uwe hodari, uwe na saburi, na neno likae ndani yako, uweze kuvuka na kuingia ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili, imani a take over katika maisha yako. Na akitake over, utamuona Mungu kwa jinsi nyingine na kwa sura nyingine. Kwa maana tumemuona Yesu, na Yesu alipomaliza, alipovuka pale, ametoka na mateka. Na leo sisi twaingia katika ufalme wa Mungu. Haikuwa kazi rahisi kuhamisha watu ambao tayari washaingia kwenye hukumu ya kwenda kuzimu na kuwapeleka katika ufalme wa Mungu. Ilikuwa sio kazi rahisi, lakini alivuka, na leo sisi tuna nafasi katika ufalme wa Mungu. Na pili, pamoja na hayo, Ibrahimu naye ameweza kuvuka katika upande wa pili. Ameshikilia na kupeperusha bendera ya imani ambayo mpaka leo inatenda kazi na inasimama katika uhai wake kwenye maisha yetu ya wokovu, kwa sababu alianzisha hiyo imani ama alibeba hiyo bendera ya imani ili sisi tuweze kuishi katika wokovu wetu. Sasa kama hilo ndio sasa nikutie nalo moyo nikimaliza. Kama Ibrahimu aliweza, alikuwa ni mwanadamu, na wewe unaweza. Na yeye aliweza katika kipimo kile kwa sababu ndo alikuwa anabeba ile bendera. Wewe hujapewa kubeba bendera. Wewe umepewa kuishi ndani ya ile bendera. Kwa hiyo ya kwako sio kubwa kama Ibrahimu, lakini Ibrahimu aliweza, alifanya kitendo cha kuchukua ile kisu kwamba anafanya hivi mpaka kuchukua ile hatua. Hiyo ndo kilikuwa sasa ndo kipimo kile, ndo kulikuwa kwenye kiini cha kipimo chake, lakini alifanya. Kwa maana yake ni kwamba Isaka hakuwa kwenye moyo wa Ibrahimu. Lakini leo hii mtu akiwa ameokoka, ukipewa tu gari, gari ndio inahama sasa inaingia moyoni. Yesu anatoka anaenda kukaa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Isaka pamoja na kwamba alikuwa ndio mtoto wa ahadi, hakukaa ndani ya moyo wa Ibrahimu. Ndio maana Ibrahimu aliweza kufanya hivi. Kwa hiyo chochote ambacho utaona Mungu anakifanya katika maisha yako, elewa kwamba bado uko safarini na kuna vipimo ambavyo bado vipo kwa ajili yako ili uweze kuingia katika ng'ambo ya pili. Kwa hiyo usije ukabaki ukitazama katika hilo na ukabakia hapo, bali chuchumilia ukafike ili uweze kuishi ama imani achukue nafasi yake katika maisha yako. Amen. Tusimame.
Haleluya. Haleluya. Mimi nataka tuimbe hii tenzi inaitwa Liko Lango Moja Wazi, ili tuweze kuomba. Lango, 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 lango la mbinguni liwa. Haleluya. Tutakwenda kuomba maombi hayo. Tumeona kwamba kipimo kimebeba vitu viwili ambavyo ni kushinda na kushindwa na aibu. Sasa kwa sababu tunataka tuvuke, itabidi tuombe Bwana atupe neema ya kuweza kupita katika hayo yatakapojitokeza. Tumeangalia tukaona Yesu ilivyokuwa, kwa hiyo tumuombe tuweze kupita katika hayo ili tusije tukashindiwa katikati. Na la pili, tuombe basi aweze kutuvika sasa uvumilivu, ule uhodari na ule ushujaa na ile saburi na lile neno ambalo kwa kupitia hayo twaweza tukavuka. Kwa hiyo tutaomba hayo maombi leo, kwa sababu tuko katika kipimo na hayo yatatusaidia kuvuka mpaka tufike kesho, kwa sababu sijakimaliza hicho kipande. Lakini hichi ndio vipengele ambavyo tumesimama navyo leo, na ni vizuri kila mmoja akamwambia Bwana, kwa sababu unaweza ukajikuta kwamba ukitoka hapo unaenda kukutana na kitu ambacho ukashindwa namna ya kuweza kusimama. Lakini yote katika yote, hata kama ni vipi, tumwambie Bwana atuwezeshe kushinda na ile aibu ambayo inaonekanaga na inatokeaga na ni lazima iwepo kwenye swala la kupita katika kipimo. Bwana atupe neema ya kupita, kwa sababu hiyo haiombi kuondokewa, kwa sababu Yesu alienda kuomba ili kikombe kimuondokee, akiwezekani. Kwa hiyo ile alipewa tu neema ya kuvuka pale. Kwa hiyo tuiombe hiyo neema. Amina. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwema. Nalibariki jina lako na kutukuza kwa wema wako. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana umesema nasi leo. Leo umetufundisha jinsi ya vipimo. Kweli vipimo vyako ni vikubwa, ni vikali na inahitaji neema kuweza kuvuka hapa, kwa sababu kipimo chako kimeambatana na kitu kinaitwa aibu. Na tumeona jinsi ambavyo Bwana umepata ile aibu ya msalaba. Tumeona ni jinsi gani ambavyo Bwana uliweza kupita katika aibu ile ambayo Bwana haielezeki hata kwa lugha ya kibinadamu, lakini ulipita ukavuka. Ni kwa jinsi gani na maumivu gani ambayo yalikuwepo. Achana na maumivu hata ya kudungwa na mkuki, achana na maumivu hata ya kuwekewa taji kichwani. Kile kitendo cha wewe kuachwa wazi na kuachwa aibu na kuachwa uchi ni aibu. Na kwa jinsi hiyo Bwana, tuko mbele zako, tunajua kabisa kwamba ili tuweze kufika katika hatua ya kupita katika kipimo hicho, lazima tutapita hapo, na wengi wamekuwa wakianguka. Ndio maana kuna kushinda, kuna kushindwa, lakini Yesu tujalie neema ya kuvuka, ya kupita hapo, ili tukatokeze upande wa pili. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nisaidie Bwana, nisiogope aibu, bali neema yako ikatosha kwangu mimi niweze kupita. Nijalie Bwana, nisiogope aibu, nisiogope kushindwa, bali Baba ukanitie nguvu nikavuke kwa ujasiri na kufika mahali ambapo Bwana umenikusudia. Kwa neema yako mfalme wa amani, naomba ukanijalie neema hiyo. Kwa uweza wako mfalme wa amani, nisaidie niweze kuvuka hapa. Ni mahali ambapo Bwana panatisha, mahali ambapo panabadilisha mazingira, mahali ambapo panabadilisha hali, mahali ambapo panabadilisha status. Kama tulivyoona Yesu Kristo, hadhi yake ilibadilishwa, status yake ilibadilishwa, kila kitu chake kilibadilishwa, maana mazingira yalibadilishwa, hali ikabadilishwa, jina likabadilishwa, akaitwa, akadharauliwa, heshima yake ikaondoka. Na hali hiyo Bwana, najua katika kupita katika kipimo hicho yatatokea hayo katika maisha yetu, lakini je, tuepuke hilo? La hasha, kwa sababu Kristo Yesu aliomba pia imeweza kumwepuka, lakini Bwana hukumpa nafasi hiyo, bali ulimpa malaika waweze kumtia nguvu na waweze kumsimamisha. Tuko mbele zako Bwana, tunaomba Baba malaika zako wakapate kutusaidia wao tukaweza kuvuka salama mahali hapo, wakatushike na kutuvusha sawasawa na mtu ashikwae huku na huku na kuvushwa katika maji yaliyo mengi. Maana yamkini katika mapito haya maji yatafika shingoni na peke yangu sitaweza, mtu mmoja hataweza. Naomba malaika zako Baba wakanishike na kunivusha kwa uweza wako wa pekee, kwa uweza wako Bwana, nipe ujasiri Baba katika hayo ambayo Bwana mfalme wa amani, kanipe uhodari Bwana, kanipe na ushujaa Bwana, ukaseme Baba kupitia neno lako, neno lako likapatikane likawe Haya miguu yangu katika mapito hayo likawe linaniongoza na kumulika mbele yangu, ili kila mahali nitakapokanyaga pawe ni salama, nisije nikatetereka. Neno lako liwe taa ya miguu yangu, niwe napita nikiwa natembea katika njia iliyo sahihi. Maana hata wengine walikosea njia, wengine walianguka, wengine walikata kona na wakafikiri bado wanatembea, lakini kumbe nafasi hiyo walikuwa wameshaipoteza. Lakini Yesu Kristo, niko mbele zako, nijalie neema hiyo Bwana ya kuvuka salama kwa uweza wako wa pekee. Naomba kila nafsi iliyoko mahali hapa ukatupe neema hiyo. Kwa familia yangu wape neema hiyo, kwa watoto wangu wape neema hiyo, kwa ndugu zangu wape neema hiyo, kwa kanisa lako wape neema hiyo, kwa uweza wako wa pekee na ajabu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jidhihirishe katika maisha yetu, jidhihirishe kupitia imani hii Bwana. Tunatamani kutembea hata kupata ile imani ndogo kama punje ya haradali ambayo ulisema inaweza ikang'oa milima, lakini lazima tuvuke hapo. Tunaomba neema yako ikatusaidie, ukatuwezeshe kuvuka, ukatupe kusimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mkono wako Bwana ukadhihirike na kuthibitika kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, uonekane mfalme wa amani. Naomba kila nafsi iliyoko mahali hapa ukawajalie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tumeomba na kuamini. Amen. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Umesema nami leo, nami nimesikia. Niko mbele zako sasa, ninakusihi kwa rehema zako, mahali popote nilipokwama, mahali popote niliposhindwa, hata nikarudi nyuma, naomba Bwana ukanianzishie safari ya kwenda mbele tena, niweze kufikia mwisho wa kipimo ambacho katika kipimo hicho niweze imani yangu ikainuliwe na kuingia katika matendo. Neema yako Bwana Yesu ikatoshe katika maisha yangu. Bwana Yesu, naomba ukanipe kuwa na uvumilivu, naomba ukanipe kuwa na uhodari, naomba ukanipe kuwa na ushujaa, naomba ukanipe kuwa na saburi, naomba neno lako likakae ndani yangu na likawe katika miguu yangu kama taa ya miguu yangu, katika mwendo wa kipimo changu nisije nikajikwaa. Neno lako likaniangazie, na katika dira ya neno lako nikatembee. Kwa utukufu wako Baba, najiweka wakfu mikononi mwako. Dhumuni lako katika safari hii ni ili niweze kushinda, lakini umeweka mbele yangu kushinda na kushindwa. Umeweka mbele yangu aibu. Vyote hivi Bwana, ninakusihi kwa uweza wako, nipe neema ya kuvuka katika aibu hiyo, unipe neema ya kushinda, ili Bwana ukajichukulia utukufu katika maisha yangu, na ushindi wako ukaonekane katika udhahiri wa matendo katika mwili. Katika jina la Yesu najiweka wakfu mikononi mwako, ukanivushe salama. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Oh, asante Roho Mtakatifu kwa wema wako. Asante Roho Mtakatifu kwa uongozi wako, maana kwa wewe nitavuka salama. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Oh, naomba nirudishe kipindi kwa uweza wake Bwana.